Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Biomedia, karibu tena kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tuko tumezifumbata kwa uzuri kabisa ili tuweze kukuhabarisha. Ebana, siri imefichuka baada ya Alikiba kuzua gumzo mitandaoni kwa kumtambulisha mpenzi wake mpya, kumbe mke wake wa zamani bwana hakumpa talaka. Endelea kusubscribe, lakini pia kuendelea kutufuatilia mpaka tamati, lakini pia kutufuatilia kila wakati kwa ajili ya kupata taarifa kwa undani zaidi. Hii ni Biomedia na mimi ni Official Rose D, na story hii bwana inamhusisha nyota wa muziki wa Bongo Flava, nyota wa muziki wa kizazi kipya. Hapa tunamzungumzia King Kiba, Alikiba ambaye ameweza kuzua gumzo mitandaoni mara tu baada ya kuposti picha ya mwanamke mrembo kwelikweli ambaye alivalia gauni jekundu akiambatanisha na ujumbe ambao ulisomeka hivi: happy birthday wife. Jamani, chapisho hilo liliweza kuzua hisia mseto kwelikweli kwa mashabiki zake waliotaka kufahamu kama star huyo ameoa kimya kimya au ni kiki na yeye anaanza kutafuta kama kawaida ya wasanii. Na katika chapisho hilo bwana Alikiba hakuweka jina wala maelezo zaidi kuhusu mwanamke huyo, hali ambayo iliwaacha wafuasi wake katika sintofahamu ya nini ambacho kinaendelea. Wengi waliweza kuhoji kama msanii huyo maarufu ambaye maisha yake ya kimapenzi huwa chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa mashabiki ameamua rasmi kutambulisha mke wake mpya. Lakini mara tu baada ya masaa kadhaa, Mwijaku bwana amefichua ukweli kupitia ukurasa wake. Mwijaku ambaye anajulikana kwa ukaribu wake na mastaa mbalimbali aliweka bayana kuwa mwanamke huyo alifahamika kwa jina la Fadhila na kwamba tayari Alikiba ameshapeleka natua, ikiwa na maana kwamba hatua rasmi za mahusiano ya ndoa zimekwisha kuchukuliwa. Nipite na nukuu kidogo, anasema nimepokea simu nyingi juu ya neno waifu kwa shemeji yangu. Je, tajiri amemuoa Fadhila? Jibu ni kwamba my boss ameshapeleka natua, so ana kila sababu ya kumuita Fadhila waifu. Nachukua nafasi hii kumtakia birthday njema Shemela wa taifa, aliandika bwana mkubwa Mwijaku kupitia Instagram ya kwake, mtu ambaye anafahamika pia kwa ukaribu mkubwa kabisa na Alikiba. Kauli hiyo imechukuliwa kama uthibitisho usio rasmi wa kuwepo kwa uhusiano wa kindoa kati ya Alikiba na mwanadada Fadhila. Lakini pia hata hivyo hakuna taarifa rasmi ambayo ilitolewa na Alikiba yeye mwenyewe au management yake kuhusu suala hilo, isipokuwa bwana mkubwa Mwijaku. Na mashabiki wanagawanyika, wengi wanaonyesha furaha na baada ya chapisho hilo mitandaoni ama kwenye mitandao ya kijamii ilifurika salamu za pongezi, huku baadhi ya mashabiki wakiandika kuwa kama kweli Alikiba ameamua kusonga mbele na maisha ya ndoa, basi ni jambo la kupongezwa, hasa ikizingatiwa historia yake ya mahusiano ya awali. Lakini wengine walieleza kutopendezwa na kitendo cha kutambulisha mpenzi kwa mtindo wa siri, wakisema kuwa star wa hadhi yake anapaswa kuwa wazi kwa mashabiki waliomkuza. Lakini pia maisha ya Alikiba ya mapenzi yalishika tena kasi ya habari, ambako Alikiba amewahi kuwa gumzo kwa ndoa yake ya awali na Bi Amina, na sasa anaonekana kuwa kuanza ukurasa mpya wa maisha. Na kama kweli Fadhila ndiye mchumba wake kwa sasa au tayari mke, basi ni dhahiri kwamba Kiba amechagua kuishi maisha binafsi zaidi mbali na kamera za paparazzi. Sasa swali linaulizwa, je, ni rasmi? Mashabiki wasubiri neno la mwisho kutoka kwa Kiba. Ingawa Mwijaku ametoa maelezo, bado mashabiki wanasubiri Alikiba mwenyewe atoe tamko rasmi ili kuweza kuthibitisha au kukanusha habari hizo ambazo zinaendelea mitandaoni. Na baada ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kumeibuka mapya kutoka kwa wambea wa wajuzi wa mambo ambao wanasema kuwa anayoyafanya Alikiba si mazuri, maana dini ya Kiislamu inasema ili uweze kuwa mwanamke mwingine inatakiwa uwe umempa talaka mwanamke wako ambaye uliwahi kumuoa mwanzo, tena talaka zote tatu. Ila kwa Alikiba bwana, unaambiwa za chini chini ni kwamba hakumpatia talaka mke wake wa zamani. Hapa tunamzungumzia Bi Amina. Amekuwa akilalamika kwenye mitandao ya kijamii kwa Alikiba hataki kumpa talaka yake, lakini pia hahudumii watoto aliozaa naye. Kwa hiyo imeonekana kwamba Alikiba kama hatendi haki fulani hivi kwa vile simpende mwenzie. Kwa nini sasa hampi talaka zake wakati wameachana muda mrefu? So ni jambo la kushangaza sana. Hizo zilikuwa ni kauli kutoka kwa baadhi tu wa mashabiki mara tu baada ya taarifa ya aliyekuwa mpenzi mpya wa Alikiba kutambulishwa rasmi kupitia Instagram ya bwana mkubwa mwenyewe King Kiba akiandika happy birthday wife, caption ambayo ilisomeka hivyo. Unaonaje hatua hii ya Alikiba kumtambulisha Fadhila kama wife bila tamko rasmi? Tuandikie maoni yako chini hapo kunako section comment, and then kama Bio Media tutaweza kuipitia kwa uzuri kabisa. Official Rose D niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi unazipata zile za ndani kabisa. Kipe kimaza komeka headline, basi unaungana nami kupitia channel hii ya Bio Media. Wana wakati mwema, endelea kusubscribe.